Yes, bana, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana kwenye exclusive interview na moja kati ya artist, lakini pia ni sanaa kwa ujumla, ndo kitu ambacho anakifanya. Tupo naye hapa my brother Dennis. I think sura songeni sana, nafahamu mmemwona katika sehemu mbalimbali za movie, lakini pia hata kwenye mishemishe ambazo anazihusisha kwenye sanaa. Inakuwaje my brother?
Poa, mambo vipi?
Niko poa, uko fresh?
Niko fresh kabisa kama kawaida.
Kama kawa bwana. Siku ya leo imekuwa kitambo kidogo kwa mimi hapa binafsi kukuona sana sana kwenye digital kwa ujumla. Shida ilikuwa ni nini? Ulikaa kimya muda mrefu sana.
Unajua hizi kazi zetu za sanaa ni kazi ambazo zinaendana na maandalizi mazuri. Unaweza ukaniona ndani ya mwaka mzima, amini unaweza usinione ndani ya mwaka mzima, lakini ukaja ukaniona ndani ya miaka hata 6 au 10 ukaniona mimi tu. Umeona? Na hiyo reference ni kwamba miaka ya nyuma kama ulivyosema hiyo period ni moja ya msanii ambaye nimeonekana kwenye series nyingi kuliko wasanii wote. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa majibu kwamba mimi nakuwa na muda mrefu wa kuandaa product zangu ama content zangu na zinakuwa na muda mrefu wa kuishi pia. So kwa kipindi ambacho nimekuwa kimya pia nilikuwa naandaa content ambazo zitaenda kuishi kwa muda mrefu tena. Yep.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia navifuatilia, of course, wewe ni moja kati ya wasanii ambao pia ulifanikiwa kufanya kazi na ma legend, nilikuwa namaanisha Kanumba, ulishia kufanya naye kazi, lakini pia watu mbalimbali wa nyuma ambao sasa hivi tukizungumzia tayari washachoka kwenye game na wameacha issue zima sanaa. Kuna maneno ambayo yanazungumzwa sana. Ni kwa nini watu wa zamani ambao walikuwa wanaigiza na ukiwaleta sasa hivi mbona kama wa jamaa bado mili yao iko vile vile hawazeeki? Hii siri ni nini sana sana kwako tukizungumzia wewe, kwa sababu ukiangalia zamani na sasa hivi bado uko pale pale?
Mimi nafikiri hili swali nakutana nalo sana katika media tofauti na hata tu kwa watu. Nakutana na mtu anakuangalia anasema, "Da, bwana ujue mimi nakuangalia tokea mdogo. Alafu mbona nakuona yani mdogo kuliko hata mimi," unanielewa? Lakini jibu wana hapa ni moja. Jibu ni discipline. Discipline ndio huwa inafanya mtu uwe vile ambavyo unatakiwa kuwa. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba discipline ndo sababu ya wewe kutoonekana muonekano wako kuwa mpya ama?
Exactly.
Discipline inaingiliaje sasa hapo na muonekano? Kwa sababu tukizungumzia mazoezi na discipline, mbona kama kuna vitu viwili tofauti. Nilitegemea uniambie mazoezi, kula vizuri.
Okay, sasa hapo ni kama umejijibu lakini hujajua kwamba hili ni jibu. Unajua discipline iko sehemu nyingi sana. Mtu anapoongelea discipline, kuna mtu anahisi labda ni kuwa na adabu, kuwa mpole au kusikiliza mtu anachokuambia ukakitekeleza kwa wakati. Hapana. Discipline ipo hadi kwenye maisha, hadi kwenye chakula. Discipline ipo kwenye mazoezi. Discipline ipo kwenye kuheshimu muda wako wa kulala. Discipline ipo kwenye kuheshimu mwili wako. Sijui unanielewa. Kwenye kuheshimu mwili wako hapo ndo kuna topic kubwa sana. Umenielewa? Kuna mtu anatumia mwili wake ovyo bila kuzingatia kwamba huu mwili nimepewa kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo hapo narudi kwenye swala zima la kujitambua. Kwa hiyo ukiona mtu hana discipline, automatically huyo hajitambui. Jitarajia atazeeka haraka, atapata majanga mbalimbali, utamkuta leo ana kovu, utamkuta kesho ana kidonda, utamkuta kesho ana hiki, kesho kutwa kapatwa na hili, kwa sababu hakuwa na nidhamu ya kuishi na maisha yanayomzunguka ya kila siku kwenye kila kitu. Discipline hadi kwenye imani.
Kwa hiyo na dedicate kwamba unachokizungumzia ni sababu ya discipline ndio imecontain vitu vyote.
Exactly.
Tukianzia hapo pia tukirudi kwa stories za chini chini, lakini pia leo itakuwa exclusive pia ukituambia sasa hivi. Tunaambiwa bwana ndugu bwana Dennis bwana, sasa hivi umehama, sijui tuseme kuhama au kujaribu upande wa pili kwenye swala zima la muziki. Tunafahamu itakuwa pia surprise kwa mashabiki zako, kwa sababu pengine hawajawahi kukuona katika muziki, na ni kitu gani ambacho unawaahidi kwa upande wa pili ambao unataka ujipange na wengine?
Asante sana. Kwanza tu hapo hapo nianze kujibu kwamba mimi sijajaribu wala sijahama wala sija switch. Niseme tu kwamba Dennis ni msanii multi talent. Yaani ni msanii ambaye ana vipaji vingi. Ni msanii ambaye anaweza kufanya vitu vingi ambavyo vinahusiana na sanaa. Mimi sio muigizaji tu. Labda niseme mimi kwanza kabisa kipaji changu cha kwanza nilichokijua kwamba mimi mwenyewe ninacho binafsi na wazazi toka niko mdogo ni kuchora.
Chora sana.
Mimi naweza nikakuchora hata wewe hapo.
Acha mambo yako.
Yaani ukinipa karatasi dakika 2 na kuchora.
Hivi vipaji ulivipatia wapi?
Yes. Ndo tutaenda huko. Kwa hiyo kuna kuchora. Lakini baada ya kujiona ni mchoraji, nikakaa nikajigundua mimi ni mwanamuziki. Nikaanza kuingia kwenye muziki, na sio kuingia kwenye kuimba, kucheza na vyombo vya muziki. Mimi napiga gita, napiga piano, napiga drums. Unanielewa? Huyo ni Dennis huyo. Kwa hiyo sasa kwa kipindi hiki ni kwamba nataka watu wauone upande wa pili wa Dennis. Watu wamezoea Dennis ni mwigizaji. Japokuwa hata hao ambao wamezoea kwenye uigizaji nishawapa vionjo vingi sana. Kwa mfano kuna series nimeigiza na ni mwanamuziki naimba kabisa. So waliona kidogo, japo kwa watu kwa haraka wanaweza wakajua ile ni stunt au ile ni scene tu imeandaliwa, umeelewa? Lakini sasa rasmi nataka kuwaonesha Dennis ana kitu gani kingine cha ziada. Umeelewa? Kwa hiyo ninaingia rasmi kwenye mziki kwa ajili ya kukosoa makosa mengi ambayo nayaona kwenye mziki na kuwavua clown wale ambao wamejivisha hawastahili. Yeah. Lakini
Kwa crown ambao wale wamejivisha ambao wastahili. Kwa sasa hivi umeingia kwenye mziki, umeona game ambavyo linaenda kwenye upande wa Bongo Flava, lakini pia hata muziki ya R&B Bongo Flava. Unahisi ni sehemu ipi ambao wasanii wa sasa hivi ambao hawaifanyii kazi sana sana, na wewe umeiona kwamba nikiingia pale bana inabidi nirekebishe pale, Harmonize, Diamond kuna vitu hawaviweki sawa, twende global.
Ni kweli uko sahihi. Kwanza nawapongeza wote waliotangulia ambao wanaofikisha mziki kimataifa zaidi, wakiwemo hao uliowataja, lakini katika engo ambayo naenda kurekebisha mimi ni engo ya mziki wa dancehall style. Dancehall style ni mziki ambao kwa Tanzania hauna mwakilishi ambaye ana sifa zote zilizokamilika. Wapo waliojaribu kufanya, wapo waliopewa hadi tuzo, lakini ndo hao nataka kuja kuwanyang'anya tuzo yangu kwa sababu wameivaa bila kustahili, umenielewa? Kwa hiyo sehemu ambayo nakuja kushughulikia effectively ni upande wa dancehall style na kuhakikisha watu wanajua Tanzania kuna dancehall style ya music. Yes.
Benga benga nini?
Yeah man, yeah man.
Inabidi wajipange ambao wapo kwenye series ya dance style.
Yaani kiukweli wanitafute tu mapema. Otherwise labda wafanye collab na mimi ili kujitetea, lakini kama si hivyo basi watafute pa kujificha.
Safari ushajaribu kuachia labda track ambazo sasa hivi watu ndo wanaipa jicho na wakusikiliza kitu ambacho umekizungumza kwao, ndo bado unapanga muda wako rasmi wa kuja kivingine, yani mazima?
Okay, nafikiri sasa hivi niko official kabisa na mpaka hivi ninavyoongea nashukuru kwanza kupata nafasi hii adhimu kabisa kwa media kubwa kama hii ya kuweza mimi kutambulisha wimbo wangu. Lakini niseme ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, nitumie nafasi hii kwa kukukaribisha rasmi kwenye YouTube account yangu ya Dennis David aka DNS, ambayo hii sasa utaenda kukutana na ngoma yangu mpya ambayo nimeitambulisha rasmi kuanzia siku ya nafikiri na siku kama moja na siku moja, ambayo inaitwa Sight. Nyimbo ambayo ipo katika level za kimataifa kuanzia production mpaka uimbaji mpaka uandishi mpaka lugha. Sijui unanielewa. Yaani unajua nikisema kitu ipo kimataifa unaweza ukasema ni sound tu, lakini tupo kimataifa kuanzia sound, music video, lyrics zenyewe, yes, na nyimbo yenyewe tumeimbia dunia, na ndio maana sijaimba Kiswahili. Yeah.
Hujaimba Kiswahili eh?
Hapana, nyimbo yote ipo kwa lugha ya duniani.
Sio kwamba utatenganisha mashabiki sasa.
Okay, sasa unajua kwa soko ambalo naingia kulifanya, na ndio maana nimekuambia naingia kuwavua clown watu ambao wamevaa bila kustahili. Hili soko ni kubwa. Soko la dance.
Maana tuisikilize sana hiyo.
Yeah man, soko la dance ni kubwa mzee, limetekwa na watu wakubwa, eh? Umeelewa? Sitaki kuongelea. Lakini ili sasa kuwa kucompete nao, huwezi kwenda na lugha ambayo wao wenyewe hawaisikii. Sijui unaelewa? Unaweza kwenda kushindana na mtu ambaye hamuelewani lugha?
Ni ngumu sana.
Hawezi. Kwa lazima umfuate kwa lugha yake. Alafu mwambie, bro, unafanya nini hapa? Hebu sogea. Alafu akishasogea sasa ndio anakuja kujua kumbe alionitoa pale Mtanzania bwana, kumbe anaimba Kiswahili.
Kumbe ukiangalia ni wa TZ bwana.
Exactly.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwenye upande wa movie tutakuwa tunafanya moja kwa moja au tutakuwa tunafanya kwa awamu, kwa sababu umeingia kwenye rasmi kwenye mziki. Tutegemee pia upande wa movie ratiba yake itakuwaje na ukilinganisha na mziki?
Okay, mimi nafikiri Muda wangu uko vizuri kwa sababu niko under management, kwa hiyo kila kitu kinapangwa kwa wakati. Kuna wakati nakuwa niko kwenye season ya kufanya sales na movies, na kuna wakati nakuwa nipo kwenye season ya kufanya music, kwa maana ya kuandaa labda let's say kama ni album, kama ambavyo nimetoka kukaa kimya kwa kipindi kirefu kama ulivyoniuliza, nilikuwa katika maandalizi ya kuandaa album ambayo sasa ndo tuna hakika kila ngoma itakwenda kushika mtu.
Kushika mtu. Bana Dennis huyu hapa, lakini pia la kumalizia Dennis, itakuwa so poa sana bila kukuuliza hili swali.
Yani,
Sasa hivi karibuni, this week kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea, kwa sababu na wewe upo kwenye tasnia, basi ni vyema pia ukaligusia au ukachombeza kitu ambacho unakiona mbele. Sasa hivi wananchi wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa disappoint sana kwa wasanii wao kwa sababu ya vitu ambavyo vimeendelea, lakini pia support imekuwa ni ngumu sana mpaka safari hii wasanii wakiachia ngoma zao mapokezi yanakuwa madogo sana, lakini Dennis umeinuka na kuachia ngoma bila kujali kitu chochote ambacho kinaendelea. Wewe kwa upande wako unahisi ni sawa kuwa kwa kipindi hichi kuachia ngoma na mashabiki pia wakiwa wakiwakata sana wasanii ambao wanafanya mziki, lakini pia wapo kwenye tasnia ya ujumla kwenye sanaa hii, kwako umejipangaje? Changamoto kama hiyo ikukuta kwako ikoje?
kwanza niseme hii changamoto sio kwamba imewakuta watu fulani. Hii ni changamoto imelikuta taifa letu kwa ujumla, imewakuta Watanzania wote. Lakini niseme hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Sisi ni Watanzania, tumepitia kwenye wakati mgumu, lakini kwa uwezo wa Mungu katuvusha. Kwa nini hatujafikia walikofikia Kongo? Kwa nini hatujafikia walikofikia wengine wote au tuliwasikia mifano? Ni kwa sababu ndani yetu hatuna spirit za chuki. Watanzania ni wamoja, Watanzania tuna roho za uvumilivu, tuna roho za msamaha, tuna roho za huruma, tuna upendo ambao mpaka leo ukiongelea Tanzania kimataifa au kwa nchi za nje utaambiwa ni nchi yenye amani na upendo, au sio bwana? Kwa hiyo yaliyopita tunatoa pole kwa wote ambao waliguswa na tatizo lolote ambalo lilisababishwa na yaliyotokea. Lakini mwisho wa siku Watanzania kama nilivyosema, sisi ni ndugu, maisha yanaendelea, kwa sababu hauwezi kukata mkono mtoto kwa sababu kaunyea, si ndio? Utausafisha na utamwelekeza 1 2 3. Kwa Watanzania wote tujione kwamba sisi tunapaswa kuelekezana. Na tukumbuke hakuna binadamu mkamilifu. Yawezekana mimi nimekosea kwa wakati huu, ila ikawa wewe unayenikosoa ukawa unakosea kwa wakati ule unaonikosoa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo tu mimi niwaombe Watanzania turudi kwenye hali yetu ya Tanzania ya kusapotiana, kwa sababu Watanzania tunajua tukiamuaga letu linakuwa. Wakiamua leo Dennis tumweke kwenye trending pale YouTube, Watanzania wanafanya. Kwa hiyo mimi niwaombe tutoke kwenye mioyo ya kukunja, tukunjue, tusapoti wasanii wetu, tuwasamee walipokosea, hata ambao hawakujua, hata ambao walijua ilikuwa ni kutokukusudia, ni sababu tu za kimaisha za kibinadamu. Kwa hiyo mimi naomba radhi kwa niaba ya wote, na tuendelee kuwa na upendo kama Watanzania, tupendane, tuendeleze burudani yetu. Sanaa ni maisha jamani, tutaikataa sanaa tutaishije? Sanaa tunaishi nayo kwenye maisha kila siku. Kwa hiyo tuwakosoe wale wanaofanya sanaa, tuwaelimishe, tuwaboreshe wanapokosea. Bado ni wachanga, sanaa yetu bado ni changa, haina hata karne, unaelewa? Huko wenzetu wana makarne na makarne, wamevuka vitu vingi sana. Kwa hiyo sisi hata miaka 20 30 katika hii sanaa yetu bado. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atulinde, atutie nguvu, tuliinue taifa letu. Tukiinua sanaa, taifa linainuka lote kiujumla. Yeah.
Perfect, sio umeongea vizuri sana, lakini pia hata ndugu yenu pia ambaye alizungumza kwenye upande wa Bongo Movie. Hapo tumezungumzia kwenye upande wa wasanii, artist na waimbaji kwa ujumla. Mafufu juzi kati kwenye post yake kwa moja kati ya interview alizungumza na akasemea kwa ajili ya waigizaji wote kwamba kwa wao hawataomba msamaha kulingana na kitu ambacho kinaendelea kukrashiwa na wananchi, lakini pia hata mashabiki. Unaungana naye kwa sababu nani moja kati ya mwigizaji na alizungumza kwa waigizaji wote kwa ujumla.
Angetaka kuyasema nikiwa nimeshirikiana naye, ningesema nimeungana naye, si ndio? Kwa sababu mtu unayeungana naye ni ambaye mmeshirikiana kuliandaa jambo na kuliweka nje, si ndio? Kwa hiyo mimi nilimsikia alichokisema na sikuwa naye.
Na zile ni hisia zake, si ndio? Simpingi wala simkosoi kwa sababu ni hisia zake. Kila mtu ana hisia zake kwenye jambo ambalo analiona liko mbele yake. Kwa kila mtu ana namna ambavyo anafikisha jambo lake, kama ambavyo mimi umeniuliza na nimelifikisha kwa namna ambavyo mimi naielewa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuwaachie wale waliomsikiliza, na yeye je, alichokisema kitaleta tija kwenye jamii, na kikubwa zaidi tu ni kuomba waliyemsikiliza kama walimsikiliza tofauti na waliomsikiliza kama walimsikiliza vizuri, basi tuyachukue yale mema na mabaya tuachane nayo.
Nahisi yupo sawa kwa sababu kazungumzia tasnia yenu kwa ujumla.
Sasa kwa kuwa mimi sijamsikia, siwezi kasema yupo sawa hayuko sawa. Kwa bahati mbaya sijakutana na hiyo interview yake ya.
Umefanikiwa pia kufanya kazi kama nilivyokuambia Kanumba, ulishakufanya naye kazi, lakini pia safari hii nimeona picha nyingi sana ambazo watu wanaziposti za Kanumba, lakini pia hata story zake. Sijajua ni mwenzi wake huu au inakuwaje. Lakini mimi nataka unipe utofauti pia mdogo sana ambao kwa sasa hivi kwa kizazi hichi hapa unahisi ni nani ambaye au ni kitu gani ambacho wanaweza kukiongeza kufikia ile level ambayo watajwe kama wakina Kanumba ambao wamepita kwa game ya sasa hivi.
Unajua naweza kusema kitu kimoja kikubwa au kizito kidogo, lakini nisichukuliwe vibaya, si ndio? Aliyoyafanya Regent marehemu ni mambo makubwa sana. Binafsi nilikuwa ni moja ya mashabiki zake na ametuvusha mipaka. Tumeona ni mtu ambaye kathubutu kufanya kazi za kimataifa, umenielewa? Kwa hiyo kwa alichokifanya tunampa maua yake na Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahala pema. Mimi naamini Mwenyezi Mungu alivyotuumba kila mtu kampa kitu chake, talent yake, umenielewa? Kwa hiyo kila mtu utakavyoipambania ile talent yako lazima itaacha alama, umenielewa? Lazima itaacha alama. Kwa kikubwa ni kuwa si tu watu wale ambao tupo katika tasnia hii tufanye vitu ambavyo vitaacha alama. Yule kaacha alama kwa sababu alifanya vitu vikubwa, umenielewa? Katufungua kidogo, tulikuwa tunafanya movie za ndani, akatoka nje akafanya, umenielewa? Kwa hiyo na sisi twende kwenye njia hizo, tusiishie tu kutengeneza majina ya ndani, tutengeneze na majina ya nje, umenielewa? Kwa hiyo mimi napongeza harakati za yoyote yule ambaye alianzisha ili gurudumu na leo hatuko naye, Mungu amlaze mahala pema. Mimi naamini alipambana kwa wakati wake, lakini hakuna bora zaidi ya mwenzie kwenye haya maisha. Exactly. Kwa hiyo hizo kauli za kwamba Maregend sijui ameondoka na sanaa, that's not
Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba lolote pale linaweza likatokea, watu wakikaza wanaweza wakawa pia na title kuliko hata ambao wametangulia.
exactly kabisa. Na naamini mpaka leo hii kuna waliofanya kubwa zaidi ya hata ya waliotangulia. Yeah.
Tupe list zako ambazo unaziangalia kuwa tukiwaangalia pia kwa jicho la pili au la tatu, wanaweza wakafikisha pia Bongo Flava au Bongo Movie kwa ujumla sehemu ambayo inahitajika.
Mimi nikiongelea kwa Bongo Flava, especially kwa mziki wa dancehall style, namuona Dennis, namuona DNS.
Dennis achomoki hapa.
Huyu jamaa atoki popote pale kwenye top 3, top 1 yumo. Umenielewa eh? Huyu jamaa anapeleka mziki wa dancehall mbali sana. Lakini pia pongezi kwa walioupeleka Bongo Flava mbali mpaka leo. I appreciate that. Lakini kwenye upande wa movie kuna wasanii wengi sana bro, wanafanya vizuri. Hata wewe mwenyewe kwa jicho lako ukiangalia unaona wow, this yeah. Kuna msanii kama let's say, of course appreciation is important. Kuna mdogo wangu Sadam Nawanda, nafikiri watu wanamfahamu, ni kijana ambaye anafanya sanaa vizuri, anakuja vizuri, umeelewa? Anafanya performance ambayo ukiangalia unaona ina kitu mbeleni, mbele ya safari. Lakini kuna mtu kama Joseph Rugendo Mlilo, nafikiri unamfahamu, ana sanaa nzuri. Kuna mtu kama Habibu Mtambo, umeelewa eh? Bwana Side, umeelewa? Wanafanya vizuri sana hawa watu. Kuna mtu kama Isalito, you understand? Anafanya vizuri, amejitahidi hata kutoka nje kidogo Kenya wapi, ametufanyia vizuri, amewakilisha sanaa yetu vizuri. Ya wapo kuna watu kama wakina Mutra, you know, ni watu wanafanya sanaa vizuri, wanawakilisha sanaa yetu vizuri, unaona ni vijana wanakuja, wana kitu. Wapo wengi, wapo wengi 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 wengi. Mimi nawaona, mimi mwenyewe nakuwa proud kuona kwamba wow, kuna watu wanakuja wanafanya sanaa haitakufa. You understand? Wapo wengi sana.
Bana, la mwisho pia la kuzungumza na mashabiki zako ambao wanafuatilia pia peji zako na wewe mwenyewe kufuatilia kwa ujumla, una lipi la kuambia?
Mimi cha kuambia mashabiki zangu ni kwamba sanaa ni maisha. Sasa kwa sababu sisi tunafanya sanaa, wasitutoe kwenye maisha yao, watufanye sehemu ya maisha yao. Hata tunawakosea, wasituchukie, watuelekeze, watupe namna ambavyo wanataka sisi tuwe, maana sanaa ni kureflect maisha ya jamii. So mtu ukiona kitu ni kibaya, basi tufate, tueleze bana, mbona sisi tunashaurika. Especially mimi ni mtu ambaye ukinifuata popote, hata ukinikuta njiani, ukinifuata DM, ukinifuata kwenye comment, mimi nitakujibu chochote utakachoniuliza. Kwa hiyo mimi niombe tu mashabiki watuweke karibu ili na sisi tuweze kufanya hii kazi vizuri. Hii kazi inahitaji sana ukaribu wa wale tunaowafanyia kwa ajili ya kufanya research za nini kinatakiwa kufanyika na kwa wakati gani. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki zangu, especially mimi, lakini sanaa kiujumla, waendelee kutufuatilia kwenye akaunti zetu mbalimbali sisi kama wasanii wao, especially mimi akaunti yangu ya YouTube ni Denis David, lakini Instagram Denis David 120. Utaingia pale kwenye bio yangu nimeweka link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye nyimbo yangu mpya ya Site. Uende ukaenjoy muziki wa kimataifa.
Baruzi.
Asanteni sana.
Bwana, nice wamekuelewa.
Tunabaruza. Eh bana, mimi najua mmenielewa.
Shukrani.